Dakika 90 za kule Kigoma zimetamatika, Simba mnyama dhidi ya Mashujaa, na mchezo kuisha mnyama kutoka kifua mbele ya bao 1-0. Ni Saido Ntibazonkiza anaweka wavuni penati yake ambayo anaipata kule. Nipo na mashabiki wa Simba Sports Club mnyama hapa Mbagala Kizuiani kwa Nyoka, ambao tunakwenda kuzungumza nao maoni yao kuelekea kutokana na mchezo huo pamoja na yale ambao wameyaona dakika 90 katika mchezo huo. Hao tukazungumze nao, nipo na brother zangu hapa wawili. Brother, mambo vipi?
Safi, habari za kwako?
Mambo ni poa kabisa.
Namshukuru Mungu.
Brother, mambo ni aje?
Fresh tu.
Matokeo umeyapokea?
Kwa furaha kabisa.
Alama tatu muhimu.
Yeah, muhimu.
Kwako matokeo haya yanatuma salamu kwa Tabora kwa sababu na mchezo unafuata mbele yenu, lakini kuna baadhi ya mashabiki nimeona katika mitandao ya kijamii bado hawaridhishwi na vitu ambavyo wanavipata katika matokeo haya.
Wasioridhika ndio kama ilivyo tu katika maisha. Unaweza kuridhika, mwingine akaridhika, mwingine asiridhike, ndio ilivyo tu katika maisha.
Ni sawa tu.
Sawa.
Au kuna kitu bado mnakihitaji wana Simba zaidi?
Kitu kipo benchika anaendelea kukitengeneza, kitanyoka tu.
Au sio? Dakika 90 za kule zimetamatika. Mashujaa, watu wanasema Simba bila penati hamtoboi. Leo tumeona tena penati ndo goli pekee ambalo limefanya mtoke na alama tatu. Watu kama wao ambao wanazungumza maneno kama hayo kwako unachukuaje, na pia inakukata vipi wewe kama mshabiki wa Simba?
Simba kwanza tumecheza katika mzunguko wa kwanza, zipo goli ambazo tumefunga bila ya penati. Lakini kwa nini wanasema Simba bila ya penati hatutoboi? Kwa sababu kumekuwa na timu ndogo hizi huwa wanaikamia sana Simba. Kwa hiyo kile kitendo cha kuikamia wanajikuta lazima wanalazimisha kufanya madhambi katika eneo la hatari. Kwa hiyo ukifanya hivyo lazima utahukumiwa adhabu ya penati. Kwa hiyo ndio maana Simba mara nyingi inapata penati kwa sababu imekuwa ni timu ya kukamiwa. Lakini Kigoma sio sehemu ya mchezo mchezo kwenye upande wa ligi kuu ya Tanzania bara mwaka huu, kwa sababu Mashujaa wamekuja na staili ya aina yake. Hata ukichukua historia za nyuma, Simba na Mashujaa katika michuano ya kombe la FA kuna kitu kilishakuwa Simba kimewatokea. Kwa hiyo kuona mchezo mgumu dhidi ya Simba na Mashujaa sio tu leo, ina maana wana historia, japokuwa katika ligi ni mara yao ya kwanza ndo kwanza wanakutana, lakini ukichukua neno Mashujaa, ukichukua neno Simba, kuna historia nyuma ambayo Simba inatugusa dhidi ya Mashujaa. Kwa hiyo mchezo wa Simba na Mashujaa leo kuwa mgumu mpaka kupelekea kupata mkwaju wa penalty, ina maana ni ile hali ya Mashujaa kukamia, kutaka kufanya kile ambacho walishawahi kukifanya katika michuano ya kombe la FA miaka kadhaa iliyopita, lakini kwa sababu Simba ni timu kubwa na ina wachezaji wazuri, ina maana ilipelekea kuwazidi mbinu na wao pia kufanya madhambi katika eneo la hatari. Matokeo yake Saido Ntibazonkiza ameweza kupata mkufunga ule mkwaju wa penalti. Kwa hiyo hii ndio Simba na bado safari inaendelea.
Kuna maingizo mapya katika klabu ya Mashujaa ambayo dirisha dogo wamesajili kweli kweli na vijana makini, lakini kuna wachezaji ambao wametoka Simba wamekuja Mashujaa, na leo kuna watu nilikuwa nawasikia wanasema kwamba kuna wanawasumbua, na watu wakasema hiyo ndo kawaida, mtu akitoka kwa lazima aoneshe kwa nini mliniacha.
Hiyo ni kweli mahala popote, kwa sababu kwanza kuna kitu kinaitwa jitihada kuhakikisha wale ambao waliofanya maamuzi inatakiwa mchezaji awaonyeshe kwamba hawakukosea. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho kilichokuwa kimeendelea kufanyika kwa siku ya leo, na si hao tu, mchezaji yoyote na timu yoyote anapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine lazima aonyeshe kile ambacho wao watu waliomchukua kwamba walikuwa na imani naye kwa sababu gani. Kwa hiyo hiki kitu ndio ambacho hata leo pia kichukua kimetokea. Kwa hiyo si jambo la kushangaza sana, lakini kimsingi Simba tutaendelea kujipanga kwa ajili ya michuano inayokuja, na kesho kutwa naamini tarehe 7 tarehe 6 tunacheza na Tabora United. Ina maana tunaweza kana na tunajiamini tunaweza kwenda kuvuna tena pointi tatu. Hii ziara ya mikoani tunahitaji tuitumie vizuri, sababu tumejipanga, sababu wengine walikuja na moto wa kifuu, hizi naona kama unaanza kushuka. Sasa Simba sasa ni nafasi yake raundi hii ya pili kuendelea kujipanga kwa ajili ya ubingwa wa ligi kuu.
Nimeona kuna mtu anasema kwamba striker wenu mpya Fred Kobla ni kama Sapong mtupu, anakosa magoli hata katika sehemu ambayo alistahili kupata ile goli, kama leo tumeona katika mchezo ule. Huyo mchambuzi unaungana naye kusema kwamba Fred Kobla ni kama Michael Sarpong.
Siungane naye mkono kwa sababu mchezaji kwa mechi ya kwanza huwezi kumjua kwamba mzuri au mbaya. Tumpe mechi zingine aendelee.
Sikaja kufanya kazi na mmesema mtaki mtu akumsubiria mtu aje na aoneshe kitu ambacho amekimleta Simba.
Hata ukasikia Mastoka kasema kila mechi anafunga tu, kitu kama hicho kipo.
Eti kweli Kobla kama Sapong?
Hapana, Kobla sio kama Sapong. Kwa kwanza uzuri wa mchezaji si tu kufunga.
Inachotakiwa kuangalia kama ni watu wataalamu wa mambo ya mipira, nini anafanya uwanjani ndani ya dakika 90, anaisaidiaje timu kuweza kupata ushindi. Hiki nacho ni kitu kingine cha ziada ambacho watu wengi sana huwa wakiangalia. Tunahitaji mshambuliaji kwa nafasi yake afunge, lakini akikosa kufunga basi hakikisha anatengeneza ushirikiano na wenzake pale mbele, timu iweze kupata ushindi. Hiki ndio kitu ambacho mimi nimekiangalia mpaka sasa, japokuwa hajashinda, lakini nimemuona na ni Fredi na Kouablan anacho, na ninaamini kuendelea mbele katika msimu huu wa raundi ya pili ya ligi kuu kuna kitu tutakuja kukipata kwake.
Maingizo haya mapya yamewalipa katika dirisha hili dogo, kwa sababu mmefanya maamuzi magumu, mmeacha wachezaji sita na mmesajili wachezaji sita katika klabu yenu. Idadi kubwa sana ya wachezaji hao kwa hizi mechi ambazo mmecheza, mechi ya kwanza dhidi ya Tembo, lakini mechi hii leo tena dhidi ya Mashujaa, unahisi hao unaenda kwa
Ni maeneo mawili tofauti. Kombe la FA unaweza ukakaa hata mwezi hujacheza, sawa, lakini ligi kuu kila baada ya siku 3 au siku 5 unajikuta lazima ucheze. Kwa hiyo tumeiangalia katika mechi ya FA dhidi ya Tembo, tumeona pia alichokuwa pia hata amekifanya, sawa, tumeona alichokuwa amekifanya, nafasi alizokuwa amezitoa, goli la kwanza na papasi ametoa nani mpaka Miquissone anakuja anafunga, namna alivyokuwa akisumbua katika mipira ya juu tumemuona. Lakini katika upande wa ligi hii ndio mechi yake ya kwanza, na hata ule uwepo wake naamini kwamba kwa timu kama hizi lazima zitakuwa kuna kitu kinajiuliza kwamba kwa nini Fred Kouablan? Ina maana kwamba kwa nini amesajiliwa na ameacha John Baleke, ameachwa Patrick Phiri, Moses Phiri. Kwa hiyo kitu kama hivi lazima kuna vitu lazima watakuwa wanajiuliza. Na yeye pia naamini kutokana na jiografia ya viwanja na kadhalika, kuna matumaini makubwa sana zidi yake, mpaka mwalimu anachukua maamuzi magumu ya kuacha wachezaji ambao wamekaa katika timu zaidi ya miaka miwili au mwaka mmoja na nusu, anaamua kumchukua mchezaji mwingine. Naamini kuna kitu amekiona kwao. Kwa hiyo wana Simba, mimi niwaombe tuwe wapole na watulivu katika kipindi hiki cha raundi ya pili ya ligi kuu, kuna kitu tutakuja kukiona mbele.
Umemwona Jobe ametupia juzi
Joble nimemwona. Sawa. Ni mchezaji mzuri.
kwa mechi ile moja, au tuendelee kumpa muda?
Nimemuona katika mechi ile moja. Sisemi kwamba tunampa muda, tunahitaji kuangalia katika mechi nyingine na nyingine na nyingine, na tunahitaji aendelee kufanya kile ambacho alichokuwa amekifanya, lakini kwangu binafsi namuona ni mchezaji mzuri.
Na umemkubali na wana Msimbazi wote.
Nimemkubali kabisa kabisa kabisa. Kuna matarajio makubwa tunahitaji kutoka kwake na tunaamini atatupa kile ambacho tunachokitarajia.
Leo dhidi ya Mashujaa imeisha hivi, lakini kitu kinachofuata ni Tabora. Mnasafiri tena kutoka kule moja kwa moja Tabora. Tabora ni timu ambayo watu wanasema imesajili yenyewe pia, japokuwa ilikuwa imeanza vibaya, lakini sasa hivi tayari ishaimarika na kuwa timu nzuri. Kwako mchezo dhidi ya Tabora utakuwa mchezo wa aina gani na utakuwa una kasi kiasi gani kufanyia ipate matokeo pia?
Ni kilomita 320 tu kutoka Kigoma kwenda Tabora kupita njia ya Uvinza. Hiyo hakuna umbali huo, na tunaamini kwa uwepesi wa umbali kutoka Kigoma kwenda Tabora kuna kitu tutakwenda kukionyesha pale dhidi ya Tabora United siku ya tarehe 6. Kuna kitu tutakwenda kukionyesha kwa sababu baada ya hapo tuna mchezo mwingine mgumu Mwanza dhidi ya Azam FC.
Mwanza
Mechi inaenda kuchezwa Mwanza.
unanipaza nani? Nilikuwa sijui nikajua.
Mechi inaenda
Kwani watu wa nyumba Simba na Azam nani ipo nyumbani?
Simba yupo nyumbani.
Ah, sawa.
Simba yuko nyumbani na mchezo unaenda kuchezwa Mwanza, CCM Kirumba. Kwa hiyo si kilomita nyingi kutoka Kigoma kwenda Tabora, lakini tunatarajia kwenda kutoka na matokeo kama ilivyokuwa leo, sababu tunaamini watakuja kama watatumwa na baadhi ya watu, kwa sababu wanaamini wanaanza kupotea sasa. Inawezekana ili kuweza kuisimamisha Simba, kupunguza kasi ya Simba, watataka kuwatuma, na sisi tunawaambia wakikubali kutumwa watapigwa vibaya vibaya sana. Wacheze kama Tabora, wakikubali kutumwa watapigwa vibaya vibaya sana, na hao ambao watakaotaka kuja kuwatuma
Wakikubali kuwatuma nini?
kwamba kuweza kuikamia Simba kwa ajili ya kuipunguza kasi Simba, kwa sababu wanaamini wao wanaanza kupotea, hao wengine hao.
Wakina nani hao wengine sasa?
Mimi hao siwezi kuwajua kwa sababu ligi na timu 16 kama sio 14 kama atakuwa sikosei.
Wakina KMC,
Kwa hiyo miongoni mwa hao wanataka kuwatuma Tabora ili mradi kuweza kuisimamisha Simba baada ya matokeo ya leo ya Kigoma.
wakina Azam.
Sasa wakikubali Tabora kutumwa watapigwa vibaya vibaya. Mimi niwaombe Tabora waje wao kama wao, ili mradi ikiwezekana wapate tukipigo cha heshima, basi tufanye safari
Wapate, mbona wanajiamini sana, eti wapate
kabisa. Wapate tu kipigo cha heshima wakikubali kuja wao kama wao.
kipi kwa Kigoma leo?
Kigoma leo Mashujaa wamepata kipigo cha heshima tu kwamba kwa sababu wako nyumbani tumewaheshimu, tumewafunga goli moja. Na wao waje wapate kipigo cha heshima kwa sababu watakuwa wako nyumbani, lakini wakikubali kutumwa tutawapiga kipigo cha mbwa mwizi.
Kigoma, mmetoka Kigoma lakini mnaelekea kule Tabora dhidi ya Mashujaa. Leo mmepata alama tatu muhimu, lakini bao moja, bao ambalo sio lenye wingi sana lakini muhimu ni alama tatu. Kigoma, I mean Tabora itakuwa mchezo wa aina gani kwako na utakuwa mchezo wenye ugumu kiasi gani?
Kila mchezo wa ligi kuu ni mgumu kwetu, lakini cha kuomba Mungu tushinde na tunaenda kushinda na kurudi na pointi 3.
Wewe unajiamini sana kwa Una kikosi bora, una mwalimu bora
Najiamini. Na mwalimu bora na kikosi bora na uongozi bora.
Na uongozi huu wa Mangungu Ambao mlikuwa mnalilia juzi hapa.
Na uongozi huo huo unaona wewe. Ndio.
Sababu ushakuwa bora.
Bora.
Tuje kwa watani wako. Maana tukisema tuongee Simba bila kuweka Yanga inogi bana. Inogi hiyo. Cheza na ametoka sare ya bila kufunga nani suruhu ya 0-0. Lakini kama kuna goli pale ambalo liliwekwa wavuni na Chilwa, watu wakasema eti ni offside.
Kwa ufupi ile inaitwa Asante Refa. Ile Asante Refa, refa familia.
Refa familia.
Tunatambua katika ligi kuu wenzetu wana njia nyingi sana za kupita tofauti na mpira. Kwa hiyo naamini kilichotokea ni sehemu ya utekelezaji wa hiko ambacho njia wanazopita tofauti na mpira. Lakini ukisema uweke uhalisia, ina maana pale mambo yalishakuwa yameisha.
Wametoka na alama na wasingetoka tena na alama moja.
Toka hata na alama moja. Historia inaonyesha Kagera Sugar katika miaka kadhaa hivi karibuni hawakuwahi kuifunga Yanga wala kutoka draw na Yanga katika kipindi cha hivi miaka mitatu minne mingapi ya hivi karibuni, haijawahi. Sasa hata jana walitaka kufanya kitu ambacho labda wangeishangaza ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo wapo waliosema hili jambo hatuhitaji litokee, ndio wale ambao waliofanya maamuzi kukataa goli. Inaonekana Asante Refa ikafanya kazi, mwisho wa siku matokeo yakawa bila ya kufungana kama mpira hujaanza. Lakini kiuhalisia sisi tunawaambia ndugu zetu wajipange sawa sawa, hii ndio ligi kuu ya Tanzania bara.
Kwamba
wajipange sawa sawa, hii ndio ligi kuu ya Tanzania bara.
Umeona Joseph Magoli alikamwe nakwambia hivi.
Naweza kusema ni haki yake kusema, ni haki yake kusema kwa sababu wakati mwingine anakuwa hana maneno ya kusema, kwa lazima atafute maneno ya kusema ili jamii muone anasema. Kwa hiyo ni yeye anajaribu kutafuta level fulani ya watu ambao walishakuwa wamefikia, labda kama kina Ahmed Ally pamoja na wasemaji wengine. Kwa hiyo anajaribu sana kukukuruka ili aweze kufika pale.
Alifika semaji la CAF.
Pale hawezi kufika, pale hawezi kufika. Ile ni level nyingine kabisa kabisa.
Kwa hiyo na mimi nataka umzungumzie Joseph. Jana amecheza bana kama dakika 30 au 20 na kitu.
Lakini matokeo hawajafungana. Kwa hiyo ina maana pia na wao wanapaswa wajitathmini katika sajili zao ndogo walizozifanya katika msimu huu, kwa sababu wakati mwingine zinakuaga kelele nyingi sana dhidi ya watu ambao wakati mwingine wakifanya sajili wachezaji wao wanakuwa hawaonyeshi kile kinachotakiwa kuonyeshwa kwa wakati mwafaka. Sasa inatakiwa na wao wajifunze kuzungumza maneno. Wapo wanaosemaga wanatakiwa ukisema uweke na akiba katika hili, na wao wanataka waje watuambie kuhusiana na Joseph, wanamuonaje, wanamchukuliaje?
Ambaye tena mikimbio hatari, anakaa kwenye sehemu
nayo. Hata Kenneth Musonda hii alishakujaga nayo Kenneth Musonda, lakini mpaka ligi inakwisha msimu wa mwaka jana sio na goli 3, sio na goli 2 kwa ajili ya mikimbio tu. Kwa hiyo sisi hatuangalii mikimbio, sisi tunaangalia kile ambacho yeye anachokifanya, kushinda au kuisaidia timu ishinde.
Kutoa assist ama
kushinda. Hiki ndio kitu ambacho tunachokiangalia.
Lakini baada ya jana ya mechi yeye ndo wa kwanza kusema kwamba walikuwa wanajiangusha wale ilibidi tuwafunge dakika za mwishoni, lakini umeona dakika zijachezwa kabisa.
Tena kwa mchezaji mkubwa hutakiwi kutoa sababu za kitoto za namna hiyo. Kama wewe ni mchezaji mkubwa unatakiwa tu kuzungumzia mchezo ulikuwaje, kwa nini mmeshindwa kupata matokeo. Huwezi kumzungumzia mpinzani eti alikuwa anajiangusha, utakuwa unazungumzia matukio madogo madogo kama hayo. Ina maana sasa ulikuwa utekelezi wajibu wako uwanjani, bali ulikuwa una noti matukio madogo madogo kama hayo ambayo hayawezi kukusaidia wewe wala timu yako. Kwa hiyo pia katika hapo tunaweka alama kuuliza. Naomba Yanga wajiangalie kwenye.
Wanacheza na Dodoma Jiji hapo Azam Complex tarehe 5 kesho kutwa.
Chochote kinaweza kutokea kama ilivyokuwa kwa Kagera Sugar, hawakuwahi kupata draw wala kushinda dhidi ya Yanga. Lakini jana tumeona kilichotokea baada ya kushinda, Asante Refa imekataliwa, wakaweza kupata draw. Kwa hiyo hata kesho dhidi ya Dodoma Jiji, najua kwamba Yanga na Dodoma Jiji matokeo yao huaga yanakuwaje, lakini pia katika hili waende kwa tahadhari, inawezekana chochote kikatokea. Ndio maana tumewaambia hii ndio mzunguko wa pili na hii ndio ligi kuu ya Tanzania bara.
Tumalize na hili neno moja kwa mashabiki wenzako, unawaambia nini katika mchezo huo pamoja na yote ambayo yanaendelea klabu yao?
Kimsingi unahitaji tu umoja, mshikamano na kuweza kuiunga mkono timu, kwa sababu mengi yanafanyika, watu vichwa vinawauma kuweza kuifanya timu iweze kukaa au kurudi katika nafasi yake. Kwa hiyo katika hili tunahitaji umoja, tunahitaji mshikamano, tuweze kuiangalia timu pale katika baadhi ya mambo madogo madogo yenye inayohitaji taaluma, basi tuweze kuachia watu taaluma waweze kufanya mambo au marekebisho yao, na yale ambayo yanahitaji ya kwetu sisi kama ya ushabiki kushangilia timu au kutoa maoni yetu pindi tunapoona jambo ya kwa kufanya malumbano.
Basi mimi niwashukuru sana.
Asante sana, niwatakie kila la heri.
Ya, shukrani.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.